Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tumetoka mashambani, sasa tumepumzika, lakini tusipumzike pasipo kujadiliana kwa habari ya neno la Mungu au kutiana moyo. Wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye umevunjwa moyo, wewe ambaye unasema sasa kuendelea haiwezekani, wewe ambaye unasema sasa nimefika mwisho, sikiliza nikwambie mpendwa, hakuna kufika mwisho katika safari ya kwenda mbinguni, hakuna kufika mwisho katika safari ya kumtafuta Mungu. Nikupe mfano mdogo tu wa Samsoni. Samsoni alikuwa ana nguvu kupitia nywele zake, ambazo kwamba zile nywele Mungu alimwambia mama yake kwamba huyu ni mnaziri wa Mungu, kwa hiyo haipaswi wembe upite kichwani mwake, maana nguvu zake zilikuwa katika nywele yake. Haleluya! Lakini akapata misukosuko, akapita huku na huku, yamkini labda hakusimama vizuri na Mungu, hakukaa katika kusudi la Mungu, akakuta ameangukia pabaya kwa mwanamke Delila ambaye alimpelemba pelemba mpaka akamkata nywele zake, akapata asiri ya nguvu zake. Amina. Halafu wakamshinda, wakamchukua, wakamtoboa macho, wakamweka gerezani. Lakini nataka niseme na wewe leo ambao umevunjika moyo, ambaye kwamba imani yako imepondwa pondwa. Imepondwa pondwa na nani? Imepondwa pondwa kwa jinsi gani? Na unajisikiaje? Nikutie moyo, imani inachipuka upya. Yesu yupo na neema bado ingalipo. Ukimuomba Mungu anakuinulia tena nguvu mpya. Nguvu kwa Mungu zipo wala hazijaisha, ila ni wewe mwenyewe sasa kujiweka vizuri. Na hata wale waliyemnyoa Samsoni nywele walisahau ya kwamba kumbe nywele huwa zinaota tena. Walijua amezinyoa tena, ndio basi wamemuweka. Wamemuweka, wamemfanya kama kituko chao, kama sanamu lao fulani. Walisahau kwamba nywele ipo siku zinaota. Hao waliovunja imani yako hawajui Yesu yungalipo. Yesu bado yupo kazini, na Yesu anakupenda, na Yesu anakutamani akutie nguvu kwa upya tena. Wewe uliyekata tamaa, wewe uliyevunjika moyo, nikutie moyo mchana wa leo, usivunjike moyo. Yesu yupo. Yesu ana nguvu ya ziada. Yesu huwa hashindwi na chochote. Mwambie Bwana Yesu, ni hakika mimi nimeshindwa. Mwambie Bwana Yesu, kweli mimi nimefika mwisho. Mwambie Bwana Yesu, hakika nguvu mimi tena sina. Mwambie Bwana Yesu, sina uhakika tena, lakini wewe peke yako Mungu ambaye hujawahi kushindwa, ambaye hujawahi kuvunjwa moyo na chochote, wewe uliye yote zaidi ya yote, nitie nguvu kwa upya. Yesu anakutia nguvu. Yesu wetu yupo, anakutia nguvu kwa upya. Nikutie moyo mpendwa, Yesu yupo, atakutia nguvu kwa upya. Tutaomba pamoja, hata ukinipigia simu tunapiga maombi na Yesu wetu anaweza. Haleluya! Mungu wa mbinguni akusaidie.